Habari, karibu kwenye channel yangu. Naomba like video hii kama umeipenda, pia naomba subscribe kwenye channel na uwashe kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification kila ninapo upload video mpya. Leo tutatengeneza visheti. Tutaonyesha njia mbalimbali za kutengeneza visheti, yani design mbalimbali. Kwa ujumla tutaangalia design 4 ambazo ndio hizo zinazoonekana hapo. Na ili kutengeneza visheti hivi basi tutahitaji unga wa ngano kilo 1. Kwenye unga huo tutaongeza kikombe kimoja cha mafuta, kisha tutausugua huu unga kuhakikisha mafuta yote yamechanganyika na unga vizuri. Kama hivyo unavyoona, hakikisha unausugua unga vizuri. Kisha tutaweka vikombe viwili vya maji na tutakanda unga wetu. Unga wa visheti unatakiwa kuwa mgumu, kwa hiyo hakikisha unaweka maji kidogo kidogo mpaka utakapoona maji yametosha. Usiweke maji mengi kwa wakati mmoja na mwisho wa siku kuharibu unga. Kwa tutakanda kama hivyo unavyoona, basi unga wetu upo tayari. Kama unavyoona unga ni mgumu, sio mlaini. Tutauweka kwenye bakuli kwa dakika 30 kupumzisha ili ulainike vizuri. Baada ya hapo tutakata madonge manne kwa sababu tunatengeneza aina 4 za visheti. Na unga unaobaki basi tutaufunika. Kwa hiyo hapa tutaanza kutengeneza aina yetu ya kwanza. Kama unavyoona, nakumbusha tena unga ni mgumu, nahisi unaona hata kama umepumzika lakini bado ni mgumu. Tutasukuma kama unavyosukuma chapati. Kama hivyo, kisha tutakata mikanda midogo midogo. Halafu tutaitengeneza kama hivyo. Sio lazima, lakini pia unaweza kuacha ukatengeneza hivyo hivyo, ila mimi napendelea kufanya hivi, inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo tutatengeneza mikanda kama hiyo kwa kuizungusha ya kutosha. Tutaanza kutengeneza sasa. Natumia ile kitu ya kuangulia karoti kama unavyoona. Kwa hiyo utaiweka hapo, utaweka unga wako hapo kwenye hivyo vidogodogo, hivi vitundu vidogodogo, halafu utakuwa unafanya hivyo ili kutengeneza kama maua fulani hivi, yani pattern. Kama unavyoona ni hivyo, ni rahisi. Unakiweka tu hapo, unakivuta yani kwa haraka, usiende taratibu kwa sababu kitakwama. Kama hivyo unavyoona, na kisha unakikunja. Kama unayo grater nzuri au una hiki kitu kizuri, basi kile kirefu utaenda tu moja kwa moja mpaka chini, chenyewe kitakupeleka, na mara nyingi pia kwa sababu inakuwa ndefu basi itajikunja yenyewe. Kwa hiyo tutaendelea kwa hizo zote mpaka tutakapomaliza. Na hapo tumemaliza. Kama unavyoona muonekano ndo huu hapo unaonekana. Ni rahisi sana kutengeneza. Pia unaweza kutumia kitu kingine chochote unachopenda. Aina ya pili, yani design ya pili, tutatengeneza pia unga hivyo kama chapati. Tutakata vipisi vikubwa kubwa kiasi, hapo nimekata vidogo sana. Kisha tutaweka kwenye chanuo kama hivyo. Hakikisha chanuo ni jipya, ni safi na ni maalum kwa ajili ya matumizi ya jikoni tu, sio chanuo la kuchania nywele jamani, tafadhali usafi uzingatiwe. Kwa kama hivyo unavyoona, utakibonyeza sana kwenye chanuo kisha utakitoa ili kutengeneza hiyo mistari. Kama unavyoona hivyo vijistari vinavyoonekana hapo ndo tunavyotafuta, yani huo ndo urembo wenyewe. Kwa hakikisha unaweka vizuri. Kisha baada ya hapo utakiunga kama hivyo. Jitahidi kukiunga kwa sababu usipokiunga kwenye mafuta kitaachia na hakitokuwa na muonekano mzuri tena. Kwa kama hivyo unavyoona, tutaendelea mpaka tutakapokuwa tumemaliza unga wetu wote. Ni rahisi, hii ni rahisi zaidi kama unavyoona. Kwa utafanya tu hivi na utautoa unga, Tutarudia hatua kama ile ya mwanzo. Na hapo tumemaliza kama unavyoona, hivyo ndio vinavyoonekana. Hatua ya tatu au aina ya tatu, tutaweka rangi kwenye unga wetu. Weka rangi yoyote unayoipenda wewe, na kama unavyoona hivyo nishachanganya unga na una rangi kama hiyo unayoiona. Kisha tutasukuma kama chapati na tutakata vikubwa kubwa kama ile ya tuliotoka kutengeneza muda si mrefu. Kwa kama hivyo tutaingiza kwenye hiki tena kuangulia karoti kwenye yale matundu makubwa na utatengeneza kama hivyo. Ile kitu ina matundu mengi ya kupangulia karoti, kwa hiyo utachagua mwenyewe tundu unalopenda kulitumia na ndio hilo utatumia. Mimi changu kina matundu machache, ndio maana nimetumia hiyo, lakini wewe tumia yoyote tundu lolote utakalolipenda wewe. Na hapo kama unavyoona basi tutaendelea kama hivyo na mpaka unga wetu utakapokuwa umeisha, na kama unavyoona huo ndio muonekano. Na aina ya nne ni ile aina ya kawaida tulioizoea kukata tu kama maandazi, yani vidogo dogo kama hivyo unavyoona. Hili ndio hiyo inakuja jamani. Basi watu tuhakikishe tunapika vitu vitamu nyumbani, kwa sababu tumekuwa tukifunga muda mrefu. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza vitu vingi vya kutosha, yani vizuri kwa ajili ya kufurahia na ndugu, jamaa, marafiki na majirani pia. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona basi ndio vinavyoonekana. Na hapa basi design zote kama ndio hizo hapa mnazoziona zishakuwa tayari na tutaanza kuchoma. Na kama unavyoona basi tayari tushamaliza, na hivyo ndio zinavyoonekana. Na tutaanza kutengeneza shira. Tutaweka sukari kikombe 1.5 kwenye sufuria na tutaweka maji kikombe kimoja. Tutaweka iliki kidogo na tutakoroga mpaka sukari itakapoyeyuka. Kisha tutaweka jikoni kwa dakika 5 mpaka 8 kwa moto wa katikati, yani moto wa kawaida. Tutahakikisha mpaka sukari yetu imeshayeyuka, yani imekuwa nzito kiasi. Na kama hapo unavyoona basi ipo tayari sukari yetu. Ishaanza kutoa povu kubwa, kwa hiyo tutaweka visheti vyetu vyote ndani na tutageuza kama hivyo ili vyote vipate sukari. Na hapo vipo tayari kama unavyoona. Visheti vinafaa kuwa flaky, yani vinavunjika kirahisi, yani ili ukitafuna, maana visheti vingi vinaumiza meno, ukitafuna unaona kama hivyo kilivyo, yani ukikivunja kipo kama biskuti, yani ukikivunja kinavunjika, yani sijui nielezeje, lakini ukijaribu recipe hii utaona. Au wote mnaojua kutengeneza visheti na hisi mnajua visheti vinafaa kuwa hivyo. Naomba usisahau ku like video hii kama umeipenda, pia ucomment kama una swali au maoni.